Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya afya ni kuwa Wizara ya Afya imewasilisha barua katika baraza la mawaziri kuidhinisha uuzaji wa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya korona vilivyoko kwenye maghala ya shirika la usambazaji dawa humu nchini KEMSA, huku uchunguzi ukiendelea kuhusu madai ya ufisadi katika shirika hilo. Katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache, ambaye alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji, alisisitiza kwamba Wizara ya Afya haikuidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 7 zaidi katika shirika la KEMSA. Kevin Wachira anatuarifu.
Uchunguzi wa madai ya ufisadi katika shirika la KEMSA uliendelea huku katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache akifika mbele ya kamati ya bunge la taifa ya uwekezaji wa umma. Mochache aliwasilisha hati zinazoonyesha jinsi shirika la KEMSA halikuzingatia sheria na ushauri wake wa kutozidisha kiwango cha shilingi milioni 758 cha ununuzi bidhaa.
The board should have been more aware and the board should have briefed you because you have an alternate member in the
Chair, the board was not meeting. The board had not been called into a meeting, Chair.
Okay.
And to be honest with you, until I saw the letter from my colleague from the National Treasury, I had no idea that this matter was of this magnitude.
You are trying to put the blame to KEMSA, all right, and we can see the documentation you are relying on, but you don't have that latitude, you don't have that comfort, because you are part and parcel in terms of trying to oversee your oversight role.
Wabunge walimhoji kuhusu hatua zilizochukuliwa na Wizara ya Afya na bodi ya shirika hilo kuepusha kupotea kwa shilingi bilioni 7.
And then we told you, stick to your budget, you are at 785, but the following week you are already at 3 billion, the other week you are at 4 billion, the other week you are at 7 billion. Surely, how does the ministry manage this board? What is your role as in your oversight function? Are we going to lose billions and then we come to a committee such as this and we chase after people who have already stolen money?
For an item to be delivered and still being delivered under the same auspices that it was needed for purposes of an urgency, 7 months down the line, that is now something that we will have to judge people on different ways altogether. Because
But Chair, even when there are checks and balances and sometimes even the best of laws, and you have an individual who decides to completely go against the law in an unimaginable way, really, you can't be held responsible for that, because we all are given individual responsibility.
Mochache pia amefichua kwamba Wizara ya Afya imeiandikia barua baraza la mawaziri kutoa idhini ya kuuzwa vifaa vya kinga na vifaa vingine vya matibabu kwa bei ya chini kuliko bei ya ununuzi vifaa hivyo, kwani bei ya vifaa vya kinga imepungua. Mochache alitetea uadilifu wake akisema maafisa waliodaiwa kuhusika na ufisadi katika shirika la KEMSA wameagizwa kung'atuka ikisubiriwa uchunguzi kufanywa na hakuna misaada yoyote iliyotolewa kama mchango ambayo imeibwa. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.